Kazi yangu hapa ya Shobi hapa, wewe mwenyewe uamue. Uone itakavyotembea sasa. Mimi kuliko kufanya na Shobi bora nifanye na huyo huyo jamaa mbuzi. Yeah, msanii mmoja ambaye mimi namuona, mimi mwenyewe naona ananifurahisha na anafanya ambavyo mimi nataka. Yaani kama hivyo. Ni Bidobido.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, bana mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Hii hapa ni Benety Media Online, tupo Benety na wewe leo na kesho. Na kwenye exclusive interview nimekuletea Savior TO ambacho kwenda kupiga naye story mbili tatu. Ni msanii ambaye anafahamika kuwa kwenye timu ya Striker, lakini kwa sasa hayupo tena. Kwa hiyo kuwa nasi chonjo ili uweze kujua mengi kuhusiana naye. Blaza vipi?
Kama kaa.
Endeleaje?
Namshukuru God niko poa.
Mishe vipi?
Ah, unyama mwanangu.
Ah, blaza umewaka.
Asante.
Kawaida yako au?
Kama kawaida tu.
Yeah, lakini pia blaza nadhani ni muda sasa haujaachia kazi mpya, shida nini?
Yeah, nimeshukuru sana kwa swali lako. Yeah, ujue kwenye kazi lazima watu waongee hivyo, na najua sio wewe ndio umeuliza hiyo swali umeuliza, lakini sio wewe ndio umeongea hivyo. Ni wengi ndio wanaongea hivyo, lakini ukimya wangu mimi, ukimya wangu ni unamaanisha kitu fulani. Najua mimi mwenyewe, najua mimi nishakuwa kimya sana kwa muda mrefu, lakini kuna mishe fulani ambazo tunazitengeneza mimi, yani tuseme in short mimi nazitengeneza, lakini suni au niseme tu nitawagei tarehe za kuanza kazi rasmi, kwa sababu kuna changamoto fulani ambazo zilikuwa zinanifanya fanya mpaka mimi nikayumba kidogo, lakini sasa hivi mambo yashakuwa vizuri.
Ya, maana nadhani ni muda sasa tangu Blaza P aende Mambele, alikuacha wewe pamoja na Huba. Vipi umemleaje Huba?
Huba yuko vizuri. Ndio maana akakwambia hivi. Yaani kuhusiana na kazi, mimi nikikwambia eti kwamba mimi kazi upande wangu imekaa kimya kwa muda mrefu, yani ni mimi na crew yangu, yani mimi na Huba pamoja. Lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunasikilizia. Kwa sasa hivi mambo yanakuwa fresh kwa nitawajulisha tu hata tarehe ya kazi zinaanza soon tu, lakini kuna vitu changamoto fulani ambazo zilichanganya changanya kidogo. Yeah.
Okay, lakini watu walifahamu na kuelewa kwamba Blaza P alikuwa kama vile mlezi wa wana hapa kwetu Kempo, ambaye alikwenda kuwalea kabisa kwa level za juu, sawa. Na kwa sasa hivi mmebaki nini kama ninyi, sawa? Lakini hapa kwetu nyumbani kuna ma upcoming wengi sana. Hivi unaweza kudiriki kuweka kwenye nafasi gani? Upcoming eza msanii mkubwa.
Yeah, mi kwenye upcoming bro hapo nafikiri hata mashabiki wenyewe wanaelewa. Sidhani kama unaweza ukaniweka kwenye upcoming kwa sababu gani? Mimi nishafanya kazi nyingi sana, japokuwa naweza nikasema nilifanya kazi kwenye label, lakini for sure tukisema kiukweli, mimi hata nitoe ngoma sasa hivi hauwezi ukanisema eti mimi ni upcoming, no. Kwa sababu mimi vipengele vya upcoming nishawadia, vyote nishamaliza kwa. Mimi sio upcoming tena kama unavyofikiria.
Yeah, nadhani kwenye upcoming sawa, kuna wasanii wengi sana, kuna Frank Sio, kuna Bidobido, kuna Bob GM, yeah, kuna Stasha na wengine na wengine, sawa. Hivi ni msanii gani kati yao ambao umekwenda kumkubali sana kwenye kazi zake sasa hivi?
Ah, mi nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Ujue mi wote ambao umewataja hapo ni kweli mimi ngoma zao nazisikia. Yeah, nakutana nazo mtandaoni nazisikia. Wako vizuri.
Yeah, lakini kuna wale wasanii ambao wanasema kwamba eti huyu anaenda kwenye mwondoko wangu, kwa sababu umesema kwamba kwenye mwondoko wako hapo kwenye tena kwenye upcoming tayari sasa hivi upo kwenye level ya wasanii wakubwa, sawa. Lakini kuna yule ambao anasema kwamba eti huyu hapa kama vile akiendelea na speed hii lazima kesho atakuwa ni mtu fulani.
Yeah, for sure nisiwe mnafiki, ujue mimi naongeaga fact tu, naongea ukweli. For sure, yani kwa kati ya wasanii ambao umewataja hapo, msanii mmoja ambaye mimi namuona, mimi mwenyewe naona ananifurahisha na anafanya ambavyo mimi nataka. Yani kama hivyo. Ni Bidobido. Yeah, jamaa yuko vizuri.
Okay, lakini kwa sasa hivi nadhani unafuatilia mitandao ya kijamii.
Eh, sasa hivi natafuatilia kama kawaida tu.
Ya, hivi haujakutana na exclusive interview ya Shobi Yopa?
Yeah, naweza nikasema sijakutana nayo, nisiwe muongo. Naweza nikasema sijakutana nayo. Labda wewe ndio uniambie sasa, labda inawezekana kuna interview ambayo inanihusu mimi afu mimi sijakutana nayo.
Yeah. Kwanza unaishije na Shobi Yopa?
Ah, mimi na Shobi Yopa si wewe mwenyewe unaelewa Shobi Yopa ni mtu ambaye tulishawahi kuishi naye na mpaka sasa hivi hatupo naye kama ilivyo, lakini tushawahi kuishi naye.
Oh. Yeah, kwa sababu kwa exclusive interview ya Shobi Yopa amekuja upya, sawa.
Ya, na kutaka kulinganishwa na msanii yoyote tena wa Team Striker. Ya, na ukizungumzia Team Striker sasa hivi unazungumzia Savior pamoja na Huba, sawa? Na aweze akalinganishwa na mwanamke sasa hivi. Yeye ni mwanaume, lazima tuseme wewe. Wewe unazungumziaje hilo?
Ya, ujue yeye anaongea ni mambo yake, lakini ni vile vile anavyoongea yeye. Yes, anaongea eti kwamba yeye aweza kalinganishwa na yote, lakini mimi mwenyewe mimi unavyoniona hapa bro. Shobi afanye kazi yake na mimi nifanye kazi yangu. Wewe mwenyewe uwe mhakiki pale, wewe kama refa bro, wewe mwenyewe utaona. Ujue kuna zile longolongo za mtandaoni, mtu anabonga bonga sana. Kelele sana, tantandra, anaongea sana sasa. Lakini tukiweka kazi, ujue kazi ndio kila kitu. Mimi ndo maana nimekuambia hivi, nikiweka kazi, wewe ndio wewe muamuzi. Niweke kazi yangu hapa ya Shobi hapa, wewe mwenyewe uamue. Uone itakavyotembea sasa.
Kweli kabisa. Lakini Shobi Yopa amekuja yani kitofauti sana. Na kwenye tofauti wake amedai kwamba ya anafikiria kufanya kazi na Dick Real, sawa, lakini hajamwambia kwa vile kuna kaubaridi fulani, sawa. Nadhani kwa muda wote ambao alikwenda kuishi Team Striker hakuna siku ambayo mliwahi kupewa nafasi ya kufanya kazi na msanii yote wa Midoshi team. Lakini kwa sasa hivi yeye kupata mwanya huo ameona kama vile ni moja kati ya nafasi ambazo kwake ni kubwa sana. Unazungumziaje?
Yeah, kwa upande wake anaona ni swala kubwa for sure. Ni kweli mimi sijakataa. Kama ana collab na Diki, Diki ni blaza, mimi siwezi nikakataa blaza kabisa. Yeye kama anaona ni ukubwa kwa upande wake, lakini sio tu kwamba Team Striker sisi tulikuwa tunanyimwa ile nafasi ya kufanya collab na wasanii wa Midoshi, no. Ilikuwa ni vile kazi ilikuwa bado haijaruhusu kufanya vitu kama vile tuseme. Ndio kama
Ya, lakini nadhani kwamba kwa sasa hivi hamna mlezi, sawa, na nyinyi ni watu ambao mlikuwa bado mnalelewa, unaona. Lakini wanasema kwamba mtu unapoachishwa sehemu fulani, jaribu kutafuta sehemu nyingine. Hivi ikitokea nafasi ya kusajiliwa pale Midoshi team, kama vile kulelewa kama mlivyokuwa bado kwenye yani Striker team, wewe unaichukuliaje nafasi?
nafasi mimi, yani ikitokea nafasi mimi nahitajika kule nilelewe kule au vipi? Sijakuelewa vizuri, ungeongea ni kweli.
Ya, namaanisha ikihitajika nafasi ya wewe kuwepo kule Midoshi team.
Yeah, kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi nisiwe mnafiki na nisiwe muongo. Kwa sasa hivi ndio maana nilikwambia mwanzo hivi. Kwa sasa hivi mimi nataka mimi kazi zangu special, yani special yangu kwanza, mimi kazi zangu mimi mwenyewe. Hayo ni mengine. Hayo ni mengine, lakini kwa sasa hivi no, siwezi nikafanya vitu kama hivyo.
Ya, na vipi unaishije na Blaza Diki?
Tuko vizuri yule blaza yangu. Vizuri sana yani, hatuna longo yoyote.
Na kwa nini labda hujafikiria kufanya kazi naye? Na wakati ni msanii mkubwa, ni blaza kama ilivyokuwa blaza P-Boy.
Yeah, ujue kazi ni program bro. Yeah, kazi kama kazi ni program, yani ukiona mimi sijafanya na mtu kazi, ujue bado program haijawepo ya kufanya naye kazi. Ikitokea program ya kufanya naye kazi, kazi itaishi tu fresh, ugaigai, mambo yanaenda.
Yes, umepata nafasi ya kukutana na wasanii wawili. Hapo kuna Shobi Yopa, hapo kuna Mbuzi za Kibembe. Unapita upande gani?
Hapo kuna nani na nani?
Shobi Yopa, kuna Mbuzi za Kibembe.
Mimi kuliko kufanya na Shobi bora nifanye na huyo huyo jamaa mbuzi. Yeah, sure.
Kwa nini labda Shobi unamwonaje, aidha unamchukuliaje?
Mimi niseme Shobi kwenye kazi no. Usitarajie sasa hivi au usitarajie leo wala kesho au kesho kutwa no. Yaani kazi na Shobi tu in short, sasa hivi hapana.
Ukikutana naye neno gani la kwanza kumwambia?
Kumwambia nani Shobi? Nikikutana naye neno la kwanza kumwambia ni mimi nitamwambia tu yani in short nitamwambia kazi nzuri anafanya, nazisikia. Sure ule ni blaza, Shobi ni blaza ambaye tuliishi naye sana. Tuliishi naye miaka mingi kwa nimefuatilia akaunti yake nikasikia ngoma zake, anajitahidi anafanya kwa naweza nikampa hongera, congratulations. Yeah.
Ya, hivi ni ujinga gani ambao ushawahi kufikiria kufanya?
Mimi sijafikiriaga ujinga wowote blaza.
Kweli.
Sure.
Okay, ya bana, ndugu mtazamaji wa Benety Media, hii hapa ni Benety Media Online na kwenye exclusive interview tulikuwa naye Savior. Kwa hiyo neno la mwisho kwa watazamaji.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki kuwa nawapenda sana na nawajali na wazidi kunipenda, wazidi kusupport. Nafikiri watu wanaelewa mimi kwamba nipo kimya kwa muda mrefu, lakini cha kuambia mashabiki zangu au mashabiki zetu wakae ready, ujue kuna changamoto. Changamoto sio mpaka mimi niziongee huku, no. Kuna changamoto ziko kwenye background, nyuma ya pazia kwa. Tutaishi nao tu, wataelewa kazi. Yeah.
Ya, bana, hapa ni Savior, nadhani umekwenda kumsikia mwanzo mwisho. Kwa hiyo yule ambaye haja subscribe fanya kusubscribe, like, share na comment wa kwanza kabisa kupata updates zetu kwa wakati. Nyuma kamera nipo na Lom Dezo.